Guys, karibuni tena jikoni na Sweet Aroma. Leo nimewaandalia recipe nzuri kabisa ya mchanganyiko ambao unaweza kupikia keki kwenye tini ya inchi 6. Makinika nami mwanzo hadi tamati. Kwenye bakuli yangu ya kufanyia kazi nimeanza kwanza kwa kuweka margarine. Unaweza ukatumia mchapo kuilainisha au ukatumia hand mixer. Vipimo vyote nitakavyotumia nitaweka katika description box. Sasa hatua inayofuata ni kuanza kuilainisha siagi yetu kama itakavyoonekana. Siagi yetu hapa imeshalainika. Sasa tutaweka icing sugar na kuanza kuchanganya pia mpaka ilainike iwe kitu kimoja. Unaweza kuanza kukoroga kwanza na hii kuichanganya, halafu tutapiga tena kwa kutumia hand mixer. Na huu ndo mchanganyiko wetu wa margarine pamoja na icing sugar. Sasa tutaanza kuweka mayai, lakini nitaweka moja kisha nitafuata yai lingine mpaka nitakapomaliza mayai yote ambayo natarajia kuyatumia kwenye recipe yangu hii. Na hapa tayari nimeweka mayai yangu yote ambayo nilikuwa natarajia kuweka kwa recipe yangu. Unaona mchanganyiko wangu umekuwa kama vile maziwa mtindi, eh? Sio mbaya, eh? Mchanganyiko unakuwa hivi kwa sababu pale unapotumia mayai ambayo yanakuwa na maji mengi ndio mchanganyiko wako unakuwa hivi. Kwa hiyo ukiona hivi ni nzuri, keki yako inatoka very moist kwa sababu itapata unyevu wa kutosha. Kwa hiyo huu mtindi unavyoona kama hivi hauna shida kabisa, ni kwa sababu mayai niliyotumia yalikuwa yana maji ya kutosha. Sasa sitatumia tena hand mixer. Hapa nitaanza kuweka unga na nitatumia tu hii mwiko nilionao hapa mkononi, nitatumia kuchanganya mpaka nitakapomaliza. Nitaweka unga, sitaweka kwa mara moja wote, nitakuwa naweka hatua kwa hatua. Unga huu nimeuchekecha kabisa ili kuondoa any dirty particle ambayo inaweza ikawa ipo katika unga wetu. Chenga chenga, uchafu uchafu unakuwa wote unauondoa kwa kuchekecha unga wako. Hapo utapata keki ambayo itakuwa haina chenga chenga ndani. Kwa hiyo nitachanganya, kisha nitaweka unga mwingine na kumaliza mpaka unga wote. Nitaweka tena portion nyingine ya unga uliobaki na nitachanganya tena vizuri kabisa mpaka ichanganyike. Unaona mchanganyiko wetu umekuwa mwingi, nadhani hiyo tunatokana kwa sababu tumetumia mayai ambayo yalikuwa na maji ya kutosha. Kwa hiyo tutachanganya, halafu nitakuonyesha itakavyokuwa. Na hivi ndio mchanganyiko wetu kabisa unavyoonekana. Hauvuji kama vile maji unateleza tu, hapana. Unatoka design fulani ni mzito, na hivi ndio inavyotakiwa mix yako iwe ili uweze kupata keki nzuri sponge. Sasa hatua inayofuata nitaweka baking powder na nitachanganya vizuri, kisha nitamalizia na ladha.
Katika ladha unaweza ukaweka ladha yoyote ile ambayo utakuwa unaitaka. Unaweza ukaweka vanilla, unaweza ukaweka ice cream, unaweza ukaweka nanasi, unaweza ukaweka ladha yoyote ile ambayo haitakuwa na rangi. Kisha utabake keki yako. Hakikisha pia baking powder unaotumia iwe na nguvu vizuri ili keki yako iweze kutoka vizuri. Utaweka pia na ladha. Mimi nimetumia ladha ya ice cream, naipenda inavyonukia, kwa hiyo nimeweka ladha ya ice cream. Pia unaweza ukachanganya ladha za aina mbili, ni kwa ule tu upendeleo wako. Na hapa mchanganyiko wetu uko tayari. Sasa ni hatua ya kuhamisha mchanganyiko wetu kwenye tini zetu. Kama nilivyosema, nitatumia tini za inchi 6, nitatumia mbili, na hii tayari nimeshazipakaza ndani margarine pamoja na kuweka unga. Nitagawa mchanganyiko wangu kwenye tini zangu hizi hapa mbili, halafu nitaenda kubake. Kama utabake katika oven ni sawa, kama utabake katika mkaa pia ni sawa, itabidi upalie kama unavyopalia wali. Nishahamisha mchanganyiko wangu kwenye tini zangu mbili. Unaweza ukapiga ili kuondoa bubbles, kutoa hewa, au ukachukua stick na kuzungusha ili uweze kuondoa hewa, kisha utabake. Na huu ndio muonekano wa mwisho kabisa wa keki zetu. Tungoje zipoe kwa kiasi, halafu tutatoa tuone zilivyokuwa zimeiva vizuri and very spongy. Na huu ndio muonekano wa mwisho kabisa wa keki zetu. Hizi zimepikwa kwa tini inchi 6. Ehe, inchi 6, inchi 6 mbili. Ziko very sponge, zimelainika vizuri, na kama mnavyoziona hapo, unaweza ukatoa keki yako ya 35,000 ukaiuza na ukapata faida nzuri. I hope utakuwa umependa recipe yangu. Usisahau ku like, ku comment, ku share ili niweze kuwafikia wengi zaidi. Lakini pia kama hauja subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, naomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayoposti. Thank you.